Turudi nyuma ili tupate historia kidogo ya dawati la jinsia na watoto. Mwaka 2006 kulikuwa na mapinduzi makubwa ndani ya jeshi la polisi. Tukawa na nguzo tatu ya usasa, weledi na polisi jamii. Na hapa kwenye polisi jamii ndipo kinapopatikana kitengo cha dawati la jinsia na watoto. Kazi yake kubwa ikiwa ni kuzuia makosa ya ukatili wa kijinsia. Na hii ndio tumeenda nayo mpaka imekuja kuzaa hii kampeni ya leo, ni mwendelezo wa kazi za dawati. Lakini niwakumbushe pia ndugu zangu wanavyuo, hususani wa mwaka wa kwanza, tunapotoka nyumbani kuna makatazo tunayopewa. Makatazo haya tunapewa na ndugu, jamaa, marafiki, na wa kwanza kabisa wanakuwa wazazi, kwa sababu ndio wanajua uchungu wetu. Na wakati mwingine unaweza ukaongea na baba, mama akawa hajaridhika, anakuita chemba pembeni, kwa sababu ndiye anayejua uchungu wako. Yapo mambo mbalimbali tunayoelezwa tusiyafanye tunapofika chuoni ili tuweze kutimiza malengo yetu. Sasa kuna maswali kadhaa tunapofika hapa chuoni tunatakiwa tujiulize. Je, napofika hapa chuoni ninapata marafiki wa kweli? Marafiki ambao watanipeleka katika kufanikisha ndoto zangu, au nitakuwa na marafiki ambao watadidimiza ndoto zangu? Lakini pia tunapofika hapa shuleni kuna watu wanaitwa wafadhili. Tukifika hapa kuna mambo mengi. Utahitaji uwe na godoro kubwa la inchi 12 mpaka 14. Utahitaji TV, utahitaji jiko na mtungi wa gesi, utahitaji sofa, utahitaji na mahitaji mbalimbali. Uwezo wa kununua unao au unapata vitu hivi kutoka kwa mfadhili? Lakini pia unapofika chuoni kuna mambo ya starehe, kuna night club, kuna majumba ya starehe kede kede. Kule kunahitaji pesa kwenda kule. Pesa za kwenda kule unazo au utahitaji mfadhili? Haya ni maswali tunapata kujiuliza na tuyajibu wenyewe. Je, unapokwenda kunywa, pesa ya kunywa unayo au utahitaji wafadhili? Lakini pombe unaokunywa unakunywa kwa kiasi gani? Au unakunywa mpaka kupindukia, na wakati mwingine unakuokota huko ukiwa hujitambui?